Asante Mungu Baba kwa siku nyingine tena. Thanks God for sunshine. Thanks God for rain. Japokuwa sasa hivi jua ni kali na nini, lakini tunapaswa pia kumshukuru. Karibu sana kwenye Kunani ya TBC2. Mimi naitwa Haja, naitwa Upupu au sio, naitwa The Voice.
Bwana, huyu ni Strawberry ya TBC2, tunakuambia it's another beautiful day kama Upupu alivyoweza kukuambia hapo.
Yo. Kabisa.
Hakika Upupu nikikuona umesheheni story, yani kama ni bustani basi imejaa maua ya story ya tokea last week, ha? Yes, ndo tuliwaaga wanazengo na leo ndo tumerudi bwana.
Kabisa.
Hatuna ehe, na tukijaga na story sio story za vibwengo. Yes, so zenye uhakika
Stories zenye uhakika, of course dunia inatakiwa isikie kitu gani ambacho kimetokea, si ndio bana?
kimetokea.
Yeah, so kama kawa kama dawa, utaratibu wetu tunavyoanza ni lazima tukupe utaratibu, au sio bana? Unajiuliza tuko wapi leo? Si tuko zetu Landmark Hotel. Hapa ni Mbezi Beach, Dar es Salaam, moja kati ya hoteli kali sana kwa ajili ya kupata mapumziko yako, vyakula na mambo mengine kadha wa kadha. Lulu anasema ashakuja hapa mara kadhaa.
Yes. Yes.
Ukiachana masuala ya vyakula, kuna sehemu pia za kuogelea, right?
Yes, ni kahoteli fulani hivi ambapo kako opposite na bahari kabisa Upupu, eh? So ukitaka kudampa, kuchumpa, bwana, karibu kabisa hapa Landmark, inapatikana mitaa ya Mbezi Beach bwana.
Yeah, sure. Maeneo ya Sea Breeze. Of course hii ni Sea Breeze yote, si ndio bana?
Yes.
Yeah, so kama kawa, so karibu hapa kwa yote ambao unatazama sasa hivi, inakuwa mpango mzima.
Of course.
By the way, sisi kama kawaida yetu, utaratibu wetu huwa tunapendeza sana. Sisi ni watu wa kuwaka.
Upupu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usitake hapa kujipakulia minyama kabla sijaanza kukuuliza. Maana unajua leo kila nikikuangalia majinsi fulani hivi, chini laba kali, alafu siku hizi unanenepa.
Unajua ukiwa unakula vizuri, unaoga kutwa mara tatu.
Kutwa mara tatu. Hebu rudia hapo, kuoga kutwa mara tatu.
Unakula vizuri, unaoga kutwa mara tatu, unalala kwa wakati pia. Sijui umenielewa? Lazima unenepe. So ndio maana mimi unaona nimenenepa.
Kwenye mavazi hivi ni nani haswa anayekufanya mpaka jamani unatutikisa watu ubongo zetu tukikuona, eh?
Mimi nafikiri Watanzania inabidi waelewe kitu kimoja kwenye haya maisha. Mimi nikitoa tamko lieleweke, yani msije mkasita. Nimeshazungumza mara nyingi sana kuhusu kupendeza kwangu mimi, muonekano wangu. Ukianzia juu, umeona ikoti mbichi,
Kwanza unaambiwa nguo anazovaa Upupu hazitengenezwi na pamba, zinatengenezwa na nyuzi za nanasi.
expensive.
Sasa ndo ujiulize.
Bana, acha kwanza niwaeleze kuhusu masuala ya mavazi na nini, muonekano mzuri unasimamiwa na Atkomai Bay.
Yes.
Hawapo wanapatikana pale mawasiliano simu 2000 kwa Bijo Mawe. Yuko pia mshikaji wangu anaitwa Chuga. So ukifika pale mawasiliano simu 2000 waambie tu bana, Haja ameniagiza kwamba amenituma nije kuchukua vikali, nguo kali. Na utaratibu wetu si ni mmoja.
Yes.
Nguo kali expensive, lakini kwa gharama nafuu sana, yani tofauti na watu wengine.
Mambo yenu nyinyi ya uduzungwa, uduzungwa, yani uduzungwa, uduzungwa.
You feel me? Na ndio maana tukasema hatukomai bei.
Yes. At Komai Bay.
Wafuate Instagram, Facebook na Twitter, wanatumia @komai_bei. You already know.
I say, kwa wauni wote wafike hapo. Upupu.
Sio wauni tu, mpaka wababa, watu wazima,
Usiniambie. Kwa hiyo nikitaka mashati official nayapata hapo kwa Atukomai Bay.
wewe si una bwana wewe.
Utanifunga mahakamani pabaya kijana. Hilo tulifunike. Kombe mwanaalamu apite. Ila siku hizi watu tukifunika kombe wanaalamu wanakuja wanafunua.
Haya. Anafunua na by the way, leo umependeza sana.
Actual siku zote anayeniweka
Kila siku tunaanza juu. Nataka tuanze chini leo.
Leo tuanzie from down to up, right?
Kuna chui fulani mzee hapo.
Silver si silver. Hiki kiatu bwana nilipewaga zawadi. I think last week nilionana na mamangu mzazi Esther Linaja Chichili Mfinanga, akanipatia zake ka gift.
Bwana.
Yes, mtoto fulani hivi mama yangu huyo akanipa zawadi ya kiatu. So shout out kwako mama, asante. Lakini nikija katika swala
Kuna wanasema kidogo, wanasema kuna kuzaa na kujisaidia. Mama amezaa.
mama amezaa.
Ndio.
So Esther Linaja, hongera sana. Lakini nikija katika swala la mavazi, actually inajulikana hiyo.
Yeah.
Lulu akipendeza sehemu ni moja tu, Daddy Yo Clothing Store, na hivyo ndivyo wanapopatikana huko mjini Instagram.
Oh yeah.
Pisi zote kali kabisa.
Zinadondoka pale.
Yes, pisi kali nyenzangu, jikusanyeni jamani. Daddy Yo, Daddy Yo. Tukisema daddy naomba unielewe.
Yeah, sure.
Daddy Yo. So Daddy Yo Clothing Store ndo wanapopatikana mjini Instagram. So peleka pisi yako pale, peleka mdogo wako haje Upupu. Yes, vitu vyote, na tunachokijua ni kwamba Upupu unamkubali sana mdogo wako. So Tifa ni Latifa, eh?
Kinoma noma. Inabidi nikamfanyie shopping moja nzito pale.
Latifa?
Yes, Tifa.
Yes, mchukue Tifa mpeleke pale Daddy Yo Clothing Store. Maana yeye nikisema masuala ya mke hauoi leo wala kesho. Hapo tu
Haya, nani anayekustiri kwenye uso? Maana wewe sio wa kuonekana hivyo.
Kijana wao. Yaani nastiliwa sasa.
Bwana, anayenistiri katika swala zima la uso anaitwa Ama Beauty TZ. Hivyo ndio anapopatikana mjini Instagram.
Oh yeah.
Ama Beauty TZ, huduma zake ni poa sana na actually ni ananyenyekea mteja mpaka inaboa. Mpaka unahisi dada katumwa au? Yaani ananyenyekea, yani you feel it.
Okay. Kwamba labda kuna ametumwa ana maji ya beti kukupaka usoni uchunike. Kumbe wema huo.
Kumbe ni wema tu.
I say.
Unajiuliza au kaja na nani inaitwaje zile ukimwagiwa zinakuchubua ngozi zinaitwaje?
Tindikali.
Tindikali au kachanganya hizi nini foundation na matindikali. Lakini wala dada watu ndo alivyo tu, unajua yuko Ama Beauty TZ ndio anapopatikana hivyo.
Wanampataje kwenye mitandao yake ya kijamii? Wow.
Na pale account kama hiyo mnavyoiona hapo, yes, ndio account yake ya Instagram na mawasiliano yake mtapata hapo. Hana mbambamba, sijui video vixen wote.
Kwa heshima ya wadhamini wetu ambao wanatufanya sisi tung'ae, naomba tuweka hivi hapo, tuwapigie makofi kidogo. Mnatuheshimisha.
Kutuweka mjini wanajua.
Haya, una habari gani leo?
Upupu. Habari ni nzito. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, na kama mnavyoona ua ndo limeshachanua.
Maana nimesikia tu kwamba oh, kuna mtu kauziwa generator lenye shoti.
Kajala, Paula Kajala. Nianzie kwenye mara anajiita Paula Kajala, sio? Yes, Paula mtoto kaolewa na bwana wake anaitwa Ali, Bwana Ali.
Okay, yeah. Unajua nilistuka.
Upupu. Yaani
Mji mdogo huu unajua.
mji mdogo sana.
Sababu wamesema Ali, habari ya Ali wewe unaijua.
Usinichonganishe na dada Sizia sasa. Si hujataja lakini nishajua unapotaka kulenga.
Sasa sisi ndo watu ambao tuna IQ kubwa. Tunakusukumia bomu wewe ukilikanyaga ndo unalipuka nalo mwenyewe.
Linakulipua. Yes. So sio Ali wa Sizia Puya binti bora.
Sawa.
No. So juzi kati hapa ameonekanika akiposti picha zake za harusi bibi ya Paula. Yes, akiwa ameolewa, yuko na picha za mama yake kama wanamfunda fulani hivi eh?
Oh yeah.
Yes. Na juzi kati wametoka pia kumfanyia wanakwambia usiku wa chai, kitu kama hivyo, chai ya Paula eh.
Usiku wa chai?
Yaani kuna usiku chai ya Paula.
Yeah. Yaani chai ya Paula ndo inakuwaje?
Watu wanaalikwa yani usiku hapo tena hapo wasanii nini, yani waalikwa, wageni waalikwa wote wanaalikwa, ishafanyika na ni itapita hapo mtaona.
Ambayo tayari ishafanyika. Wow.
Yes, wasanii wengi sana wamefika ikiwemo Dulvan, wakina nani, yani mastaa wengi walikuwepo. Mnapiga zenu chai, kuna msanii mmoja alikuwa, yes, wasanii walikuwa wanatia hasira sana.
Ni kama vile kumpongeza kwa hatua ambayo ame nini? How?
Wanakuambia mimi kilichonivutia katika chai ya Paula nyama laini. Yaani anatia hasira mtu kama una njaa unaweza nyama laini sana. Yeah, so pongezi nyingi sana watu wametoa kwa bibi Paula. Unajua watu hawakutegemea eh? Alafu pia tukija kwenye account sijui Rayvanny pia alimpongeza, hongera, ni ex wake, yeah, ni ex wake alimpongeza kupitia Facebook account.
Kabisa. Wow. Ni kweli ndoa ile? Kwa sababu kuna rumors mtaani huko, kwenye mitandao pia.
Ni ndoa.
Sasa hivi Tanzania imekuwa kama ni kawaida, watu wakitaka kufanya jambo lao huwaga wanaanzisha na mambo mengine ya.
Wanatengeneza kiki kwanza. Lakini
Sasa mimi swali langu lilikuwa, je, ni kweli ndoa ama kuna jambo linatengenezwa?
sema sasa ndo maisha ya wasanii wengi ni fumbo. Yaani maisha yao yamekaa kimafumbo sana. Sisi tunaweza tukasema hongera Paula nini ni ndoa, but of course.
Ya, sisi tunaiona ndoa na of course inabidi tuizungumze ndoa.
Lakini unashangaa labda ni kuna kitu labda anaandaa au ni biashara kitu fulani anataka kukipromote, you never know.
Okay.
Na mpaka sasa hivi unavyoambiwa ni kwamba hajafanikisha kuonesha sura ya mume wake huyo Bwana Ali. Lakini sasa Wabantu
Wameipata ama?
kisogo tu, wameona kisogo tu cha bwana harusi. Wanakuambia bwana harusi mbona kama vile kashajikoroga, mbona bwana harusi kajichubua, uweupe si wake. Kama wanamjua sasa, kumbe ni kichogo tu wameona, yani ni kichogo tu. Yes, Upupu naye hapa anatuambia generator lina shoti.
Okay.
Yani sasa
Mimi kwa upande wangu kwanza nianze kutoa pongezi kwa sababu tumezoea hizo habari. Tunachokiona sasa hivi sisi na matangazo ambayo yametolewa tunaiona ndoa, au sio bana eh?
Yes, yes, yes.
So kama kweli ni ndoa, pongezi sana kwako Paula Kajala, ni hatua kubwa sana ambayo umeifanya na ukatulie.
Paula Kajala. Yes.
Sijui umeelewa. Haina maana kwamba labda mwanzo alikuwa hajatulia, ila ni maneno ambayo yanatolewa mara nyingi sana mtu anapokuwa anaanzisha maisha mapya hasa ya ndoa.
Yes.
Kinachozungumzwa pale ni utulivu kwenye ndoa. So tunaelewa rumors na changamoto za masuperstar wengi nchini Tanzania.
Yes, na ukizingatia Paula ni binti mdogo sana.
Tunaona mahusiano ya mama yake namna ambavyo anakwenda.
Yes, yalivyoenda.
Kwa sasa leo imefutwa, kesho tunapigwa pasi, tunabaki vidonda, sijui umeelewa eh?
Leo tattoo imechorwa, kesho imefutwa. Sasa sembuse ndoa.
Ehe. So mimi ninachokiomba ni kwamba kama kweli ni ndoa, basi swala hili of course tutegemee kuiona miaka kama ambavyo zamani ilikuwa inaelezwa kwamba ndoa ni kitu cha milele, ufe wewe nife mimi.
Akatulie. Ah. Kifo ndo kitachokitenganisha. Lakini vizazi vya siku hizi upupu, akifa mjomba tu iko ni kifo pia. Kisha tutenganishe. Bwana haya mjomba kafa, kifo iko kimetutenganisha. Shika zangu. Kumbe mmechokana.
Kwanza siku hizi mambo yamebadilika.
Eh?
Mtu mke wako umemuoa, rafiki yangu wewe umedondoka hapa leo, hujapoa, msiba hujapoa, unaambiwa mbona ameonekana na mtu fulani Zanzibar huko, wanapiga makasia.
Yaani unaambiwaje?
Sahihi.
Upupu wewe una kauli yako unatumia sana kwa masuperstar ambao wametangulia wameacha pisikali, utasikia da katuacha lakini hajatuacha kinyonge, uongo.
Ya kabisa kabisa. Wapo watu ambao wako very loyal, anapoondoka mume wake.
Yes. Unakuta
Tumeshuhudia, mimi nimeshuhudia hii sana kwa nje, mataifa ya nje, sio Tanzania.
sio Tanzania.
Kwa mfano mtu kama Lauren London, mwanamke wa Nipsey Hussle.
Mbona ongea kuna tabasamu.
Haya, maliza kucheka afu niendelee.
Anyways, sasa samehe mimi, tuendelee.
Mwanamke wa Nipsey Hussle, toka mume wake amefariki ile 2019 if I'm not mistaken, mpaka leo hatujasikia rumors zozote kuhusu mahusiano
Yes. Kweli?
kabisa.
Lakini watu wa hivyo upupu uogopa, wanakuwaga silence killer hao.
Basi fanya basi tusijue mambo yako, lakini sasa kuna mtu mwingine anapost kabisa.
Fanya hivyo lakini kwa heshima, yes. My everything, my life,
Sasa jamani, wiki tu msiba hata nani 40 watu hawajalalia hata 40.
my nukta. Watu hata 40 bado kashaposti mtu my nukta, ogopa sana.
Ah, huo sio utaratibu bwana. Kwa hiyo tumpongeze sana Paula Kajala.
Paula, yes.
Yeah.
So hongera zote zikufikie.
Lulu umemsikiliza hapa anazungumza kuhusu Paula Kajala, moja ya of course tunasema mastar kwa sababu ametoka kwenye familia ya kistar na tumeona of course amepata endorsement nyingi, Tanzania inamfahamu.
Upupu unaambiwa ukisikia nyimbo mimi mwenyewe star, baba yangu star, mama yangu sijui nani nani DJ star, ndo huyu bibie huyu.
Yeah, sure.
Hii nyimbo inamlenga yeye, yes, eh?
Kwa hiyo ni binti ambaye of course popular, anafahamika.
Yes.
Ehe. Achana na hiyo story. Leo tuna story zimeanza za wanawake kidogo. Tuko na story ya hii nyingine ya bibia huyu anaitwa Zuena.
Sikutegemea ndugu yangu.
Zuena siku hizi anabandika kope.
Ehe. Zuena.
Zuena siku hizi amekuwa cha wote.
Kumbe ndugu yangu na voko tu eh?
Mwenyewe anasema tafadhalini hiyo nyimbo tu.
Hiyo mambo ya sijui kubadilika, sijui cha wote, sijui nini.
Siku hizi amekuwa cha wote sio ukweli.
Ah, si kweli.
Yeah. Zuena tunaelewa amepata nafasi kubwa baada ya Diamond Platnumz kufanya naye video ya ngoma inaitwa Zuena ambayo of course kwa mujibu wa takwimu ukiwa unaangalia kwenye mitandao, Diamond inaonekana ile wimbo of course ulikuja kitofauti kwa sababu ni ngoma fulani ambazo alikuwa anaimba miaka ya nyuma.
Yes, Zuena. Yes. Yes.
Ndio maana pia imepokelewa vizuri sana.
Baada ya kutoka kuachia ile ya nani atapita, right?
Yes.
Akaja na Zuena, zote mbili zilifanya vizuri na ma video vixen wote walienda viral kutokana tu na huo mfumo uliobadilika kama ulivyosema hapo awali.
Kabisa. Kabisa.
Lakini Zuena kaenda viral mno.
Ah, yule amejua kujiongeza. Kwa hiyo kilichotokea sasa ndo hivyo.
Yeah.
Zuena ametrend sana kutokana na muonekano wake, na katika ile video Diamond anaonekana yeye kama ndo mpenzi wake. Kwa hiyo pia ile Diamond anawezaje kuwa na mtu wa namna hii?
Wa design kama hii.
Unanielewa? Ehe. So amepata nafasi hiyo kubwa sana.
Yeah, I got you.
Tumezungumza naye bidada anaitwa Rachel, jina lake halisi
Jina lake ni Rachel.
kabisa.
Afanani, unajua na hilo jina?
Anaitwa Rachel.
Yaani kaka Zuena typical. Yaani ukisema Rachel yani kuna
Na usifikiri kwamba yule ameanza kuwaso leo, yule ni muigizaji wa muda mrefu.
Wewe.
Ndo ile tu kila mtu ana muda wake.
Unajua upupu niliona ile alipotoka tu kuachiwa ile katika Zuena, nikaona Johari naye amemsaini katika ile nani yake ya burudani ya uigizaji ile.
Okay. Kwa hiyo ni muigizaji wa muda mrefu.
Kwa hapo unaposema ni muigizaji naanza kukuelewa.
Yeah.
Upupu. Hatari.
Huyo ndo Zuena huyo.
Yeah, ila unajua unaweza katika maisha ya sanaa unaweza kwa mfano ukaigiza movie labda Jambazi Kuu. Kutokana na movie ulivyoigiza Na watu ndo ukarakta ule wa kwenye movie ndo najua katika maisha yako halisi ndo uko hivyo hivyo.
Kabisa, ipo hivyo. Kuna watu wengine unajua kwenye movie kuna mtu unamchukia, mtu anamchukia mpaka nje yani.
Yes.
Lakini kumbe
Mpaka kwenye ile movie alikuwa na roho mbaya. Kwani sasa alimwekea sumu mwenzake? Kumbe yes, kama kuna movie moja nasikia uliwahi kuchezaga miaka 90 ya huko nyuma, Haja alicheza kama mtu ambaye ana mswati sana, ni kijana mswati sana.
wanashindwa kuelewa kwamba ule ni uhusika tu.
Anaposema mswati bila shaka mnani, yani kijana mswati. So na
Bwana anachafuliwa ndugu zangu, bwana anachafuliwa bwana.
toka siku hiyo miaka ya nyuma mpaka hivi leo Upupu mswati, yaani wanake 800 kidogo.
Naonekana mimi mswati.
So huyu alikuwa Zuena na anaelezea taswira ya kule katika Zuena nyimbo na nje watu wanavyomchukulia.
Na watu nafikiri wamemuelewa kwa hiki ambacho amekizungumza, yeah.
Amekizungumza. So jamani, mumuache binti wa watu apendi, sio cha wote.
Sio cha wote huyo.
Ana wakwake mmoja katulia, lakini hajatutajia tu nani.
Rangi yake hiyo.
Rangi ya kwake natural kabisa, natural color. Eh? Yes, so huyo alikuwa ni Zuena. Lakini kitu ambacho pia tulijaribu kuzungumza au kusema na bibi Zuena, anakuambia kwamba mimi bwana Upupu, ukitaka uone damu yangu inamwagika, hama zako hama zangu.
Badamu panachuruzika.
Ala, ukitaka kupigwa ndoo za kichwa, mzungumzie Mondi, mseme vibaya Mondi. Jidai wewe sasa ndo mpashkuna chombeza kama chipsi we chombeza kwa Mondi.
Mseme Diamond wakati Zuena yuko karibu.
Anaweza yupo.
Haya mambo ya Zuena hayo bana. Najua utakuwa una enjoy hapo ulipo au vipi bana? So kama kawa ni Kunani ya TBC2, tunakusogezea hizi story zote ambazo tumekuandalia wiki nzima na zile ambazo unatamani kuzielewa.
Yes. Kuzielewa.
Bana Harmonize, CEO wa Konde Gang, ana jambo lake, anasema kwamba ana ushauri. Ngoma yake kwanza ya Single Again inafanya vizuri sana.
Kama yes, Upupu.
Tumpongeze kwenye platform tofauti, tunaona amepost mwenyewe, anashare watu wanavyokuwa reacted na hiyo ngoma, sio tu nchini Tanzania, ukienda Kenya, ukienda Uganda, Nigeria, watu wanaipenda sana.
Yeah. Yes, yes. Bwana Upupu mi kama ilivyo tu, ilivyo ada. Niseme tu kama ilivyo ada.
Ndio.
Atupindui meza, hatujamuongelea kaka mkubwa.
Ni ngumu.
Ni ngumu hata kuelezeka.
Yeah.
Yes, lazima awepo kwenye kikaangio siku hiyo. Ndugu yetu bwana Upupu kama ulivyosema kafanya vizuri kwenye Single Again, lakini hakuishia hapo tu kwenye nyimbo.
Na ushauri akatoa.
Kaka zake homu kafikiria we, kaona stress za Kajala zishamchosha, hebu niwape ushauri wanazengo.
Okay.
Sapo anawapa ushauri ndugu zetu mlio single kwamba bwana maisha sio mazuri. Upupu bwana, mimi hata sitaki kuongea sana. Mtazameni wenyewe, shuhudieni wenyewe.
Hi fam, this is Konde Boy, and today I want to tell you something very very serious. Nataka nikwambie kitu cha muhimu sana. Hiyo nafasi ya kuwa single unayo, itumie vizuri. I think I gotta pause the music. I have to pause the music. Nikwambie, hiyo nafasi ya kuwa single ulionayo, wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted, and I dare you, usijishawishi sio, oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye umeagana naye, are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana, moyo wako ni mdogo sana. Yeah. Kama moyo wako tu ni mdogo unashindwa kuhandle, ukichukua na moyo wa mtu mwingine ukajumlisha mioyo miwili utakufa. Stay there, stay single, love yourself. Usijaribu, I dare you, usijaribu, utanikumbuka. Stay single, stay plenty, stay relax. Unajua sasa za mapenzi utapata hata nafasi ya kuangalia TV hapa mpira Jumamosi.
Haya, huyo amekuwa baba ushauri tena. Anyway, tuliwahi kuzungumza before kuhusu stories za Harmonize.
Yeah.
Harmonize ni msanii ambaye hapendi kujificha kwenye mahusiano. Ni mtu ambaye yeah, akiingia kwenye mahusiano utajua, akiwa ameachwa utajua.
Very openly. Akiachwa mnajua.
Kwa hiyo ana system hiyo pia kwenye maisha yake.
Yes.
Na I don't know, Nilikuwa mwanzoni nimezungumza ngoma ya Single Again kufanya vizuri. Sometimes wanasema wimbo kwa msanii ukifanya kwa hisia sana au ile tukio likiwa limekutokea wewe na ukawasilisha hiyo kazi, huwa unaifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Single Again ni moja kati ya ngoma kali sana, ukiachana limemtokea, ni real.
Ambao ni tukio lilimtokea yani. Alijapita hata wiki mbili kaachia ngoma.
Yaani sio story ambayo amepata sehemu nyingine, ni yeye mwenyewe imemgusa na muhusu. Mpaka leo ukifika, ukienda hii, ukipita Morocco pale barabara ya Kinondoni utakutana na ile barabara na niyo bango lile la Single Again.
Na kipenzi chake unakiona kile. Na Upupu, by the way, ya Single Again imefanya vizuri mpaka hivi sasa.
Yeah.
Harmonize ametujulisha katika Insta story yake kwamba soon anaweza kufanya collabo na mwanadada kutoka nchini South Africa huko, sio? Afrika Kusini, eh?
Yeah, South Africa au Afrika Kusini ndio huko huko sasa.
Yes.
Hapo Kiingereza, English to Kiswahili, yeah.
Anaenda na Kiswahili. Tumewatranslatea babu. Kuna mama nani hapo anatizama kidogo mtihani ili swala mtihani.
Yeah, sure.
So anakuambia kwamba soon anaenda kufanya remix na huyo dada ambaye ni mwimba mziki maarufu sana huko South Africa. So tutegemee makubwa kama watu washaanza kujitokeza kutaka kufanya collabo ya hiyo ngoma, it means inafanya vizuri na ni kali.
Ngoma kali, yeah, sure.
Yes, kama hujaielewa wewe.
Let's wait and see.
Yes.
Yeah.
So tutegemee makubwa kutoka kwa ndugu yetu Konde Boy. So huyo alikuwa ni Harmonize na tumesha count down story yake. Sasa hivi tunaruka moja kwa moja kwa rapa mmoja safi sana ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania na si mwingine bali ni Odong.
Odwa.
Yes. So huyu ni moja kati ya marapa ambao anafanya vizuri na miongoni mwa ngoma ambazo ameshirikiana na kina Joh Makini. Yani ni msanii ambaye amefanya kazi na marapa wakubwa kubwa tu. Actually mwenyewe pia ni rapa mkubwa.
Yeah, sure. Yeah.
So Upupu, nikikutizama una mengi sana kuzungumza juu ya huyu rapa. Yeah.
Kabisa.
Of course, uh-huh.
Odong Odwa ni ile wale marapa kuangaliwa, yani muda wote anakaa kileleni. Anafika kileleni, yani muda wote ule. So mimi nilizungumza naye Odong kujua baadhi ya mambo kadhaa. Moja kati ya vitu ambavyo niliongea naye ni pamoja na kwanza, sasa hivi ana EP yake ameachia na inafanya vizuri sana. Kwenye hiyo EP kuna ngoma ambayo amemshirikisha pia Joh Makini, umeelewa eh? Joh Makini ni brother, sasa hivi tunaweza kusema ni legend kwa sababu amefanya muziki muda mrefu sana. Mara chache sana wasanii wakubwa kama hao kuona wanafanya kazi na wasanii ambao ndo wanakuja sasa kwenye industry. Hatuoni mara nyingi hiyo.
Ni mara chache sana, kwa nadra.
Kwa nadra eh. Joh Makini aliona nini kwa Odong Odwa mpaka akaamua kufanya naye kazi?
Of course, yani unajua msanii kama Joh Makini kwanza ni legend. Alafu pia ni msanii pia ana legacy kubwa kwenye career yake. So haikuwa rahisi hivyo, lakini unajua sometimes mabrother wanaangalia kwanza talent, juhudi ya mtu pia, uwezo na uwezo binafsi. Kwamba unapokuwa na kipaji usikae tu na kipaji, kwanza onesha kwa watu kwamba una talent, alafu juhudi katika kile unachokifanya, ile talent yako tia juhudi pia na kumwomba Mungu sana. Mimi nadhani kilichonifanikisha kuonana na Mwamba ilikuwa ni juhudi yangu binafsi, unajua, kwa sababu pia ni mtu ambaye nilikuwa namuishi kufanya naye kazi siku nyingi, is one of the legend, na ni watu ambao mimi namuadmire, pia ni watu ambao wametuinspire sisi. Mimi Joh Makini namsikiza back in the days, niko school mkoani huko. So ni watu ambao wametuchongea barabara, kufanya naye kazi it's a blessing, unaona eh? Namshukuru Mwamba, ni mtu ambaye huwa anaona pia anasikia. Mimi Mwamba by the way nilikutana naye kwenye mashindano fulani hivi, yeye alikuwa ni chief judge. Na yale mashindano bahati nzuri na nashukuru Mungu mimi ndo nilikuwa mshindi. So ndo akanipa opportunity hiyo kwamba dogo unafanya kitu kikubwa sana. Akanipa invitation studio. Huwezi amini ule wimbo niliofanya na Mwamba ni wimbo ambao mimi ameniita studio, beat imeandaliwa tayari, naikuta imeandaliwa, Mwamba kashapiga hadi chorus, anaambia tafuta verse kali humu wimbo uwe wako. So kama alini bless kwa sababu pia ni mtu ambaye alikuwa anawish kwa talent yangu na kwa juhudi yangu niliyokuwa naionyesha, Alikuwa anatamani nifike mahali fulani pia siku moja.
Oh.
Anasema ni uwezo binafsi aliokuwa nao.
Alafu unajua siku nyingine, I mean sometimes talanta yako inaweza kukufanya watu wakakupushi sana, eh?
Yaani bila pesa, bila kitu gani.
Chochote vile.
Unachojaliwa ndo hicho hicho sofa.
Cha msingi tu ukikutana na watu sahihi katika maisha yako. Yaani ukiwa tu na talanta, alafu ukajitambua talanta yako ni nini na ukakutana na watu sahihi, actually utatoboa katika maisha.
Kabisa, ndio kilichotokea pia kwa Odongo Odwa.
Ukiwa na kipaji hufi njaa ndugu yangu.
Yeah.
So Odongo Odwa ndo aliyomkuta hayo.
Bana.
Kakutana na kina nani sijui, haya mambo ndo hayo tu kama tunavyomuona.
Sasa kuna kingine pia nimemuuliza, unajua kwa sababu mfano Joh Makini yupo kwenye, of course yupo kwenye kundi la weusi. Na jamaa ameongelea vizuri, amemuongelea vizuri sana Joe na nini. Kuna minong'ono kidogo kwamba weusi wameilainisha hip hop, kitu ambacho Kikosi Kazi wapinzani wao
Yaani kutoka katika ugumu ule, oh, sasa hivi imekuwa
wameilainisha lainisha. Sasa wapinzani wao kwa maana ya Kikosi Kazi hawaelewani nao kwa sababu ya changamoto kama hiyo.
Asante. Kama hizo, okay.
Odongo amefanya kazi na moja ya msanii ambaye anatoka weusi kwa maana ya Joh Makini.
Weusi, Joh Makini, ya?
Vipi kwa upande wa Kikosi Kazi? Tutegemee siku moja pengine kuona hizo kazi, na yeye haogopi kama amejiingiza kwenye hizo friction. Inawezekana baada ya kufanya kazi hii tusione collab yoyote ile kutoka pia kwa Kikosi Kazi.
Za namna kutoka kwa wengine huku.
Muziki umeshakuwa ni biashara kubwa sana. Yaani tayari imeshakuwa ni ajira kubwa sana sana sana. Naweza nikakupa mfano mmoja. Unaona hapa tulipo. Ukitoka hapo nje utaona kuna maduka yamepangana kama manne hivi. Na ni maduka ambayo yanauza bidhaa moja, unaelewa? Lakini kila mtu ana strategy zake za kufanya biashara, unaelewa? Kwa hiyo hata huu muziki tunaofanya wengi, lakini kila mtu ana njia yake ya kufanya ili muziki wake uwe biashara. So as long as unafanya na kinalipa, sio dhambi. Sio dhambi. Unaelewa? Sio dhambi. Yaani as long as
So una kipi cha kuambia watu kama labda Kikosi Kazi na wengine ambao?
mimi sijaona weusi ambapo wamevunja misingi. Muziki ni mkubwa, muziki ni mnene, muziki ni mrefu bro. Huwezi ukafanya muziki katika engo moja.
Yeah, sasa tuko na story nyingine kutoka kwa msanii Shetta,
Shetta Zidane.
rapper Shetta huyo, au sio? Shetta na mtoto wake anaitwa Kaila, moja kati ya watoto ambao sasa hivi anatengenezwa kwenye misingi mizuri.
Yes.
Mimi napenda sana kinachofanyika.
Anavomlea, eh? Yes, hakika ni ana, sijui niite ni baba bora au ni ana.
Yeah. Actually baba bora kwa namna mpaka sasa hivi alipofikia ni baba bora kiukweli.
Upupu, wewe kama kijana, hebu nikuachie huu kurasa kwanza hapa, huu dadavue haswa.
Kaila ni mtoto ambaye anatengenezwa kuwa of course ni wale viongozi future, unanielewa?
Kiongozi wa baadaye.
Kiongozi wa baadaye. Na tumeona toka mapema sana amekuwa engaged kwenye maeneo ya uongozi hasa kwenye upande wa watoto. Na tazama hizi picha hapa ndani ya siku ya wanawake anavyopewa heshima, ameshaalikwa kwenye maeneo tofauti kama mgeni rasmi.
Wow.
Yes, na anaongoza vizuri sana.
Wow.
Ashatengeneza video moja akiact kama vile ni of course raisi, unanielewa eh?
Yes, hiyo iliendaga viral sana.
Ehe.
Picha zile za mama kuvaa nini ile kukaa kama mama.
Kama Mama Samia. Kwa hiyo mimi nilichokuwa leo nimeona nizungumze kwenye Kunani, kwanza nimpe hongera Kaila, lakini pia na baba yake. Hivi vitu ndivyo ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwenye vizazi vyetu.
Kwenye vizazi vyetu.
Kama unataka kumtengeneza mtoto afike kwenye level fulani, aanze chini.
Mwanzie chini.
Unamuona sasa hivi Kaila namna ambavyo anatengenezwa. Kwa hiyo hata malezi yake, makuzi yake, tayari anajua kwamba mimi ni kiongozi wa baadaye.
Baadaye, yes.
Hata kuja kufanya vitu vya ajabu kama ambavyo tunaviona sasa hivi vingine kwenye mitandao ya kijamii, umenielewa eh? Anajiprotect akiamini kwamba kesho na kesho kutwa kuna kiongozi.
Nitakuja kuwa sehemu fulani, yeah.
Na vile ambavyo anaishi, I'm pretty sure viongozi wengi wanamguide kwamba bwana, kiongozi bora unatakiwa uishi hivi, ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ni nzuri, na sio yeye peke yake. Leo tunamzungumzia kama mfano Kaila kwa sababu unajua bado tupo kwenye wiki ya siku ya mwanamke duniani ambayo inafanyika kila Machi 8 ya kila mwaka duniani kote.
Of course.
Na hizo picha ambazo unaziona hapo, na yeye alikuwa ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakisherehekea.
Wakisherehekea hiyo siku ya wanawake duniani hapo.
Nimemwona pia msanii mfano Joh Makini ana mtoto wake ambaye amempeleka kwenye academy za kimichezo, bado mdogo, anacheza mpira sana. Kwa hiyo kama Kunani tuendelee kusisitiza na kuwapongeza wazazi ambao wanawaandaa watoto wao bado wadogo.
Wow. Yaani anampika. Upupu. Mimi hapo ningependa kugusia. Unajua Sasa hivi science na teknolojia inazidi kuwa kubwa na kwa mawanda mapana sana, right?
Yeah, sure.
Yes, tukiangalia katika nchi za wenzetu wanaanza kumfua mtoto akiwa mdogo sana. Yaani anaangalia tu mtoto ana interest na kitu gani. Kama mtoto ana mambo ya mziki yamemkaa sana, shule ukimpeleka mara yeye kamlapisha mwalimu, mwalimu lapu. Yeah, so hapo hapo anamtoa katika msingi fulani anampeleka katika msingi wa elimu ya mziki. So hata hii kitu anaifanya huyu bwana huyu Shetta the Don ni kitu kizuri sana kumweka mtoto katika msingi ya uongozi, misingi bora, na huyo Joh Makini maybe kumfokasisha mtoto katika swala zima la mpira.
Yeah, kabisa. Yeah.
So mpike mwanao akiwa mdogo, mwandae mwanao akiwa sasa, yani kesho yake unaijua wewe, yani mzazi unaiprepare kesho ya mwanao sasa hivi, right?
Kabisa, kabisa.
Yes, upupu.
So mi nafikiri kwa kushirikiana na wanafamilia wenzangu wa Kunani, nawatakia wanawake wote duniani
Yes. Tunawatakia. Ili wiki bado linaendelea kuzozoka katika siku ya wanawake duniani.
heri ya siku, sure. Sure, heri ya siku ya mwanamke duniani, na in very special naomba nimtakie mama yangu kipenzi kabisa, mama yangu Zainabu Manyanga akiwa pale mkoani Morogoro.
Wow.
Bana, namtakia kila laheri katika mambo yake ambayo anayafanya. Hii siku kubwa sana kwa wanawake. So mi binafsi najivunia kuwa na mama kama wewe. Kiukweli nimefurahi na leo na shine hapa.
So pande nene liende, yes, pande nene liende kwa mama yetu Bibi Zainabu uko pa mjini Morogoro.
Morogoro huko.
Lakini pia shout nene kwako Esther Linaja Chichili Mfinanga.
Mfinanga umetisha.
Asante sana. Mfinanga katisha kadhaa.
Umezaa bwana. Tuache utani bwana.
Tuache utani mama, umezaa. So asante sana Esther Elinaja.
Binti yuko vizuri huyu.
Binti?
Anahitaji msasa tu mdogo mdogo, lakini yuko vizuri.
So shout out kwako Esther, lakini pia Bibi Zainab, shukrani kwa kutuletea jembe jemenali la vita.
Yeah.
Upupu, tumetoka kuongelea mambo ya malezi hapa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Bila shaka wazazi, ili swala mtakuwa mmelinyaka, mmelichukua. Mwana mama, mwana baba, mwana kaka. Yes, mnaweza mkafata tulowashauri. Unajua ushauri kuna kuchukuliwa na kukataliwa.
Yenyewe sio lazima hiyo.
Sio lazima. So unaweza ukachukua au ukapuuzia, lakini timu Kunani tushalifikisha.
Yeah. Sure.
Upupu, mimi ningependa kupanda ndege. Mpaka kwa Snoop Dogg Dogg. Rapa moja nguli sana Snoop, right? Yes.
Snoop Dogg, yeah.
Yes.
Marekani sasa hapo nazungumzia hapo.
Nisharuka West Coast huko nipo sasa hivi.
Okay. Yeah. Snoop Dogg ni moja ya marapa wakubwa na wanamuita Uncle.
Wakubwa sana. Manguri. Wanamuita uncle, eh?
Ni legend of course, ameanza muziki way back kitambo sana. Wakina Busta Rhymes ndo watu wenzake ambao walikuwa na ball nao pamoja huko.
So what you can drink, so what if I drink.
Kidogo akina 50 nao wameingia ingia. So ni brother fulani hivi ambaye ana hiti nyingi sana za hip hop na ni brother ambaye akipanda kwenye stage anaamsha kinoma noma. Alizua gumzo mwaka 2019 kwenye show moja ya Super Bowl pale nchini Marekani.
Wow.
Alipanda yeye, alikuwa Kendrick Lamar, alipanda Dr. Dre, of course na marapa wengine wengi sana.
Sema lijendi lijendi tu.
Zilipigwa show fulani, ngoma fulani za zamani, biti za kina Dr. Dre zile noma sana, so kumbi nzima ililipuka na hiyo show yake ilizungumzwa kwa ukubwa sana sana sana.
Hakuna mtu ambaye alikuwa amekaa wakati huo, kila mtu wewe.
So Uncle bana, Snoop Dogg ni noma sana.
Kama sasa hivi watu wanavyoizungumzia show ya Rihanna inavyohit 2020 na ngapi, na yeye naye ndio ilikuwa imehit.
Ya Super Bowl ambayo imefanyika hii juzi, yeah, sure. So of course Super Bowl ni mchezo ambao huwaga unawatrendisha pia hata wasanii. Yaani ukiacha tu na ule mchezo wenyewe, pia ni fursa kwa wasanii wengi.
Wengi, yes.
Ukipanda pale ukifanya vizuri inakuwa gumzo duniani.
Yes.
Yeah.
Na ningependa tu kwenda direct bwana Upupu. Snoop bwana ameonekanika juzi kati huko nchini Australia akiwa katika ziara yake ya I Wanna Thank Me, right?
Na I wanna thank me.
Yes.
Huo ni msemo wake ambao amekuwa akiuzungumza mara nyingi sana.
Kwenye tuzo tuzo.
Sio tu kwenye tuzo, kwenye interview moja, kama sikosei ni interview, aliwahi kuhojiwa. Ndo akasema I wanna thank me sijui for nini, I wanna thank me for nini. Yaani
Ile ilikuwa tuzo ndio alikuwa alishuka hivyo, yes, aliflow namna hiyo.
ilikuwa tuzo eh? Okay, so ni kitu ambacho kimeenda.
Lakini ili neno Upupu usilichukulie poa. I wanna thank me. Yani hakuna mtu, yani hamna shukurani za dhati ambazo unaweza ukampatia mtu kama utakavyojipa shukurani wewe mwenyewe.
Yeah, sure.
Kwa sababu of course Unajipambania mwenyewe, unajipenda mwenyewe, right?
Wewe kwanza afu wengine wanafuata. Yeah.
Kila kitu kinaanza kwako.
Yeah, sure.
Ukiwa na utayari wewe mwenyewe ndo vingine vinafuata, right?
Kabisa, yeah.
Yes, usubutu wako. So I wanna thank me. Hiyo ni moja ya ziara ambayo ameifanya huko Australia akiwa na baadhi ya wasanii. Miongoni mwa wasanii ni yes.
Ed Sheeran. Unaambiwa kwamba I say hii kitu imeni surprise sana. Amemzawadia cheni bwana.
Cheni. Yes.
Alafu ni expensive.
Very. Hiyo cheni ya nembo ya unaambiwa ni Death Row Records. Ina nembo ya Death Row Records. Yes, na huu bwana Erishi nani?
Yeah.
Twende kazi hapa.
Ed Sheeran, yeah.
Huyo huyo. Huyo huyo. Yeah, huyu bwana hakutaka kuchelewa wala kupoa. Hapo hapo akamuomba bwana Snap amvalishe cheni. Mtaona hapo matukio yote yakiwa yanaendelea, right?
Sure.
Yeah, so ni ukaribu wa kiasi gani yani? Unajua upendo.
Hii inatufundisha upendo.
Yes, upendo.
Tupendane. Sasa mimi waga na compare vitu. Tukio ambalo amelifanya Snoop Dogg kwa Ed Sheeran pia alishawahi kufanywa pia hapa nchini Tanzania.
Yes, yes. Kwa nani na nani?
Harmonize ashawavalisha wasanii wake cheni za Konde Gang. Diamond ashawavalisha wasanii wake cheni za WCB, na kati ya watu ambao wamegawa nyingi zaidi ni Diamond. WCB imetembea kinoma noma, umenielewa eh? Japokuwa sisi kwetu inaweza labda isiwe story sana kwa sababu wale ni wasanii wake.
Unakuta mtu unakuta anavaa kwa ajili ya biashara, labda anamvalisha kwa ajili ya biashara, lakini huyu amempa as a gift.
Yeah.
Unajua kuna tofauti kati ya vaa hiki kama vile nembo jezi sasa ya ofisi, alafu kuna mwingine as a gift.
Kama zawadi. Vaa hii zawadi. Sasa tunaizingatia kwa sababu ni zawadi.
Yes. Sawa sawa kama vile Mwasumpole achukue t-shirt zile za TBC tu na anavyozipenda sasa, aende kumpa mtu anayefanya kazi katika media fulani, unaelewa, tofauti, ampe tu as a gift, unaelewa?
Tofauti, yeah. Sure.
Yeah, so ndo kilichotokea.
Oh yeah, oh yeah.
Tofauti upupu wewe ukivaa inaonekanika si ya kazini.
Ya kazini. Basi nishakuelewa.
Yeah. So ni kama hivyo, ni upendo inatufundisha jamani tupendane. Wasanii wa Bongo huko.
So shout out kwa Snoop Dogg, shout out kwa Ed Sheeran, wametisha kinoma noma, yeah.
No. Yeah. Yeah. Yeah, so mtizame hapo akiwa anavuta zake 1 2 3 katika 1 and 2 nini, unaelewa? Anaga shida mzee wa watu akiwa na wasanii kadhaa. Hebu mtizame hapo.
Usishangae nkilipa bili na bili ni shazi, haina tena kubashiri, sio siri, ni wazi. Wendo ile mana kamili ya malavi na davi, chombo kazi hadi washikaji wanahoji siri ya kazi. Tipsy nakuja kwenye lipsi, nakuja kwenye hipsi, then nakupa deep kiss mama. Discipline unanipa kwa discipline, unaondoka na chipsi, then we gonna run this town.
Upupu. Mambo si haba bwana. Upendo kama ndio unaotakiwa jamani.
Yeah, sure.
Yes, tusiishie tu kusema jamani nchi za wenzetu, nchi za wenzetu, nchi za wenzetu, but sisi pia tunaweza kufanya vitu kama hivyo, right?
Vitu vije bongo pia.
Vije Bongo. Mbona hivyo vitu tukiamua tukijitafuta mbona tunaweza?
Yeah, sure.
Tukijitafuta lakini.
Bana, haina noma bana.
Yes.
Story nyingine bana, wiki hii pongezi sana kwa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi.
Rotimi. Yes.
Story of course, picha yake wadada wengi wameshare. Nimeona sana wadada wameposti wakati Rotimi yuko pale kitandani anamwangalia Vanessa anajifungua, au sio bana? Yeah, so wamefanikiwa kupata mtoto mwingine, anakuwa mtoto wa pili sasa hivi.
Wa kike anaitwa Imani.
Imani.
Yes, so ni 7 na Imani.
Jina la Kiswahili kabisa yani.
La Kiswahili ya, si ameoa nani?
Yeah. Hii bwana Vanessa amedhamiria kufanya back to back kama ambavyo amesema ni bandika bandua.
Bandua. Na hiyo inapendeza sana. Upupu. So siri, yani kama mtu ukianza uzazi, pa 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 maliza tulia.
Nzuri we.
Nzuri sana. Yani especially kwa mabinti hivi, yani ile bandika bandua bandika bandua, kama ulipanga watoto wako wanne pa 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 pa.
Chris anakusikiliza, anakutazama.
Yeah, hiyo inafaa sana especially yani kwa vibinti ambapo tupo age kama ya kwangu hivi.
Yeah.
Ukisema wa kwanza, wa pili, yani unapiga tu miezi 6, miezi miezi.
Bana, kuna noma. So wamefanikiwa kupata mtoto na Vanessa anaonekana ni mtu mwenye furaha sana kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Rotimi pia, Rotimi ashamuongelea Vanessa kwenye interview zake nyingi kwamba for the first time anakutana naye alijua kwamba yule ni mke wake, na kiukweli tunachokiona sasa hivi kwenye mahusiano yao ni ile bond, ni watu ambao wamebond vizuri, wanapendana sana.
Wameendana vizuri, yes. Na wako serious.
So tuwape hongera kiukweli.
Tukimwona ndugu yetu, dada yetu ni very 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 supportive woman.
Sasa watu wanauliza bwana, huku timu pinzani vipi, mtoto lini? Juma.
Ana kazi ya kuimarisha ulinzi tu.
Juma, mbona mabodyguard wengi?
Anachokiimarisha ulinzi ni nini?
Mtoto Bujulu sijui kutoka Kenya uvipi, mbona hata kichefuchefu hatuoni, hata mitemi hata mate.
Rwanda vipi Rwanda?
Aagizi udongo, malimao.
Aagizo, lakini mwenzako huko bandika bandua na fyetua tu kana kwamba Rotimi ni nini?
Bana tunatania bana, kila mtu ana mipango yake kwenye maisha, sio hawezi kumpangia.
Ehe. Yes.
Lakini kubwa tulikuwa tunampongeza pia Vanessa Mdee, uko zako nchini Marekani sasa hivi. So hongera sana, maisha marefu tunakutakia na yenye furaha kama ambavyo sasa hivi upo nayo, au sio?
Yanavyokunyookea. Upupu.
Sawa, wewe lini sijui?
Soon. Ninapozungumzia soon inamaanisha na nikianza mtaniambia basi dada acha.
Au mpaka ukakanyage mafuta.
Ya upako ya Mwamposa. Mi hapa nikianza ni bandika bandua bandika bandua mpaka upupu utasema hapana, maana chunusi na harara zitasheheni mimba ikikukataa.
Hakuna noma, hakuna noma.
Yeah.
Lulu anasema anakuja na yeye nabandika bandua yake. Eh bana, Kunani stories zimekuwa nyingi sana leo na we hope utakuwa umeenjoy huduma yetu, si ndio bana eh?
Yes. Umeenjoy. Yes.
Ehe, tumeanzia pale saa ni huduma hiyo.
Huduma yetu. Okay?
Tumeanzia saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa hii, kiukweli sisi hatuna la ziada.
Hatuna la ziada upupu. Mi ningependa tu kukuambia kwamba ongela kwake Bijomawe kwa kukupendezesha mpaka sasa hivi hapa ukicheka tunakuona tara una nuru.
Hongera kwake Dadio. Dadio anakustiri mjini.
Dadio anafanyaje?
Anakustiri.
Tara, na nyinyi mnaniona nina nuru, lakini pia ongela kwake Ama Beauty TZ. Tara mnaniona sura yangu inaonekana.
Ametisha kinoma.
Au unasemaje ndugu yangu?
Yeah. Kabisa. Wigi alina mdhamini.
Toto msilimaji sana wewe, sijawahi kuona.
Eh bwana, atukomai bei simu 2000. Asante sana kwa kunifanya nipendeze kama kawa.
Yes.
Ehe, lakini kumbuka tu hapa sisi tunatangaza moja kwa moja, tuko Landmark Hotel Dar es Salaam, Mbezi Beach, au sio? Kwa watu ambao wanataka kupumzika, kuwa na utulivu, swimming, kula, kunywa, kulala, uwe peke yako na mwenza wako, sogea hapa ili uweze kupata hizi huduma zote.
Yeah, mimi tu shukrani zangu za mwisho ningependa kuzitoa kwa Dadio kama ulivyosema hapo awali, unyoya si unyoya, kitu gani sio kitu gani, basi hivyo hivyo twende kazi.
Yeah. Taflani.
Ta fulani yani. Usahili ulisemaje? Yaishie basi.
Itosha kusema taflani.
Yeah, so shout out kwako Daddy your Crossing Stone ndio anapopatikanika mjini Instagram, lakini pia ukitaka kumfata panda zako kibasi au kama una private unaweza ukafika pale Mwananyamala. Yes, Mwananyamala vijana, ukifika pale ndo utampata Daddy your Crossing Stone. Lakini Ama Beauty TZ anakuambia karibuni wateja wote. Yes, na anakuambia mteja kwake ni mfalme. So shout out kwako Ama Beauty TZ. I think till next time, next week, right?
Till next time, kama kawa tufuatilia kwenye Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia TBC2 online. Kama kawa kama dawa, achia comment yako, unaonaje Kunani, au sio eh? Nini kimekufurahisha, nini hakija kufurahisha, dondosha comment yako. Sisi hapa hatuna la ziada mpaka wiki ijayo, au sio?
Upupu.
Yeah.
Ni nini? Nipite hivi niende hivi?
Wewe? Wewe, yani wewe hata kwenye hatua hii ya pita huku huwezi kufika.
Ngoja nikapunge upepo wa bahari.